Msikilizaji wangu, na kukaribisha tena usiku huu tushirikiane neno la Mungu katika kipindi hiki cha Sibuka TV, na wale wanaonisikiliza kwenye redio ya Lindi FM pia nawakaribisha. Na ninayo furaha sana siku ya leo kwa sababu ni siku ya birthday yangu, siku ambayo nimeanza mwaka wa 72. Mungu amenitunza, amenilinda. Wenzangu tuliozaliwa nao miaka hiyo hawakufika hata miaka 50. Kwa hiyo mimi naiona neema kubwa, na leo ni siku ya birthday yangu. Nakusalimia wewe mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Naitwa Mchungaji Leonard Majura Mwizarubi, nachunga kanisa la EAGT Arusha mjini au Sayuni Arusha mjini. Na usiku wa leo nataka nikuletee maneno makubwa. Haya ni maneno makubwa, nimeyaita maneno makubwa ya kwamba Mungu anapenda kusikia tukimwambia mambo yanayotukera daima. Huo ndo somo letu leo. Mungu anapenda kusikia, unaona, tukimwambia mambo yanayotukera daima. Mungu anapenda hiyo. Leo hii viongozi wetu wa siasa wanapozunguka huko na huko, wanapenda, wameweka nafasi ya kusikiliza kero za wananchi, kero zinazowasumbua wananchi, wanawasikiliza na zilizo chini ya uwezo wao wanazitatua, na wananchi wanakuwa huru tena, wanasongamana kueleza kero zao kwa kiongozi, mpaka unashangaa. Unaona, mpaka unashangaa, mpaka unashangaa. Kumbe hawa viongozi wetu wamechukua tabia ya Mungu. Mungu anapenda kabisa kusikia tukimwambia mambo yanayotukera, na hasa tunapokuwa tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi hatutaki kuishi tu na kuridhika na kero, kuridhika na shida, tukaridhika tu na majaribu, kulala njaa, tukaridhika tu na kuishi maisha ya ovyo ovyo, maskini. Mungu anapenda kusikia tukimwambia mambo yanayotukera sana. Ndio sababu nikakwambia usiku wa leo, wewe ndugu yangu unayenisikiliza, hebu fungua moyo wako, fungua moyo wako. Mungu yu tayari kutega sikio anapoambiwa kero na watoto wake. Katika Zaburi ya 13 mstari wa kwanza na wa pili, mwandishi wa Zaburi hii ni Daudi mfalme, lakini wakati anaandika Zaburi hii alikuwa hajakaa kwenye kiti cha ufalme, japo alikuwa amemiminiwa mafuta na Nabii Samuel. Nguvu za Mungu ziko juu yake, ameshamuua simba na dubu, ameshamuua Goliati. Naam, ameshakuwa na ushahidi katika maisha yake binafsi kwamba ana mabadiliko ya kimungu, ana nguvu zisizo za kawaida ambazo hazitokani na nguvu za kawaida hizi za ugali, lakini bado akaanza kupita katika dhiki na mateso makubwa kwa miaka 13. Alitiwa mafuta Daudi akiwa na miaka 17, lakini Daudi amekuja kukaa kwenye kiti kuanza kuwa mtawala akiwa na miaka 30. Kwa hiyo ndani ya miaka 13 alipita kwenye dhuruba na shida na dhiki kubwa, kiasi kwamba Daudi akamuuliza Mungu maswali. Sura ile ya 13 inasema, E Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Kama umenitia mafuta hivi, na kama mimi ni mfalme unayenitegemea, na kama umeshanimwagia sifa nyingi nyingi kwamba mimi naupendeza moyo wako, Sasa utanisahau mpaka lini? Nitaendelea na mateso haya mpaka lini? Unaona? Anasema hata lini utanificha uso wako? Hata lini? Daudi alitamani kila wakati amuone Mungu uso wake, aombe, wazungumze. Anamuuliza, hata lini utanificha uso wako? Lakini mstari wa pili anasema, hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni, moyoni mchana kutwa, hata lini? Yaani na mambo ndani ya moyo wangu yasiyo na majibu. Mchana kutwa nawaza, nasononeka, najiuliza nitakuwa na mambo haya mpaka lini? Lakini swali la nne anamuuliza, hata lini adui yangu ataendelea kutukuka juu yangu? Hata lini? Adui yangu ataendelea kunifuatilia hivi? Amenitupia mshale, nimekwepa. Ameniwinda kwenye pango, unaona, bado kanizuia nisimuue. Ameniwinda kwenye misitu na askari 3,000, bado nilibeba tu gudulia lake nikaenda pembeni. Nimekuwa na maisha ya taabu, nimekimbia shauri yangu, nazungumza na jijibu, nazungumza na jijibu, mpaka lini? Nimechoka. Lakini hata lini adui yangu, unaona, aendelee kujitukuza juu yangu, aendelee kutembea kama mbabe, aendelee kutembea kama aliye na uwezo, wakati wewe Mungu, Mungu mkuu sana, una uwezo dhidi yake, una mamlaka ya kumdhibiti. Hata lini sasa yeye aendelee kunionea? Haya yalikuwa ni maswali ambayo yalikuwa yanatoka ndani ya kilindi cha moyo wa mtumishi wa Mungu Daudi, baada ya kuwa amechukizwa na hali fulani za maisha aliyokuwa anayapitia, unaona. Na kwa kuwa yeye alikuwa anamjua kwamba Mungu ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu asiyependa kuwatesa wanadamu, ni Mungu asiyependa kuwahuzunisha wanadamu. Kwa nini amenyamaza? Kwa nini? Kwa nini? Haya ni maswali ambayo, mpendwa msikilizaji wangu, unatakiwa kumuuliza Mungu. Unaona, baada ya kuokoka ukajazwa na Roho Mtakatifu, unatembea na Mungu miaka 4, miaka 5, miaka 6, bado nalala na njaa. Muulize Mungu, kwa nini? Umekaa miaka 4, miaka 5, miaka 6 kwenye wokovu, bado huna hata nyumba yako, unafukuzwa fukuzwa tu kwenye nyumba za kupanga, unakuwa kama muhuni fulani. Mwambie hata lini? Wewe mama umeokoka, unampenda Yesu, muulize hata lini nitakaa bila kubeba mimba? Wapagani kina Penina wanakubeza tasa wewe, wakati unajua kabisa kwamba Mungu hashindwi na kukupa wewe ujauzito. Ni maswali ya kumuuliza. Muulize maswali yanayokukera. Una watoto kwa mfano, watoto wako wazuri umewazaa, wamechukuliwa na dunia, ni walevi. Mwambie Mungu, hata lini? Wakati Joshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, lakini watoto wangu wamekuwa machokoraa, wamekuwa makahaba, wamekuwa walevi, nimezalia dunia Mungu. Wakati wewe unao uwezo wa kukutana nao kwa njia zako. Wewe ulikutana na Sauli aliyekuwa tishio, mbona ulikutana naye? Ulipokutana naye roho ya ukatili na uuaji iling'oka ndani yake akakutumikia. Hata lini watoto wangu? Hata lini mme wangu aendelee kuishi kwenye nyumba za kikahaba na nyumba ndogo, wakati wewe Mungu naye kutumikia ulinipa huyu mme na mimi sitaki kumwacha, lazima nije naye juu mbinguni. Hata lini asiokoke? Hata lini aendelee kuja nyumbani usiku saa 8? Unaona, ni maswali ambayo msikilizaji wangu unatakiwa kumuuliza Mungu maswali kama hayo. Haya ni maneno ya muhimu sana ambayo nataka uyazingatie. Maswali ya Daudi yalikuwa ya maana sana, na yalikuwa anamtaka Mungu muweza wa yote aingilie kati ili aweze kumtoa katika hali mbaya na mambo magumu aliyokuwa anayapitia katika maisha yake, unaona, ili ampeleke kwenye hali iliyo bora zaidi. Maswali yale Alimuhoji, akamhoji, akamhoji, akamhoji. Ninayo furaha tu kwamba hoja za Daudi zilijibiwa katika Samueli wa pili, katika Samueli wa pili ile sura ya 22, zile hoja za Daudi zilijibiwa, sura ya 22 mstari kama mitano hivi, kisoma kuanzia ule mstari wa 38. Bwana alijibu hoja za Daudi katika viwango vikubwa sana. Sikiza Daudi sasa anasema, nimewafuatia adui zangu na kuwaangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa. Nami nimewakomesha na kuwapigapiga wasiweze kusimama. Naam, wameanguka chini ya miguu yangu. Mstari wa 40, maana umenifunga mshipi wa nguvu kwa vita, umenitiishia chini yangu walioniondokea. 41, na adui zangu umewafanya wanipe visogo, ili niwakatilie mbali wanaonichukia, ili niwakatilie mbali wanaonichukia. 42, walitazama lakini hakuna wa kuokoa, walimuita Bwana lakini hakuwajibu. Ndipo nikawaponda kama mavumbi ya nchi, nikawakanyaga kama matope ya njiani, nikawatawanya. Hoja za mfalme Daudi zinapata majibu. Mungu akaingilia kati na Bwana akafanya mambo makubwa sana juu ya maisha yake aliyosalia. Unaona, Mungu akafanya mambo ya ajabu sana juu ya maisha yake yaliyosalia. Mimi nakutaka wewe mteule wangu na wewe ndugu yangu naye nisikiliza. Unaona, wewe usijifanye kuwa bingwa kuzoea shida. Wala usiwe bingwa kuzoea dhiki. Wala usiwe bingwa kuzoea mateso. Wala usiwe bingwa kuzoea magonjwa. Wala usiwe bingwa wa kulala na njaa. Wala usiwe bingwa kukosa hata pesa mfukoni. Ni maswali ambayo unatakiwa unyanyuke. Mwendee Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, hata lini mimi nitalala na njaa? Hata lini? Unaona, nitasimangwa na wapagani? Hata lini? Nitasimangwa mpaka lini? Mungu anapenda sana hoja hizi zenye nguvu. Nisikilize vizuri mtazamaji wangu, na kufungua ufahamu wako, nafungua akili zako, maana kuna watu ambao wanadhani anapopita kwenye dhiki na shida anaona kama anamtumikia Mungu. Mungu sio wa namna hiyo. Hakuna mzazi aliyezaa tu watoto wake ambao anapenda. Mzazi ana watoto, ana uwezo, lakini anapenda watoto wake wateseke ndo achekelee, watembee bila viatu alafu ndo achekelee. Huyo sio mzazi, hana akili sawa sawa. Furaha ya mzazi ni kuona watoto wake, maadamu yeye Mungu amemfanya afanikiwe, watoto wake wanavaa vizuri, wanakula vizuri. Hiyo ndo furaha ya mzazi. Unaona, tofauti kabisa na mawazo mengine ya hovyo tunayokuwa nayo sisi. Furaha ya mzazi yeyote yule ni kuona watoto wake aliyowazaa, unaona, wanafaidika katika baraka zile ambazo yeye anazo. Huyo ni mzazi. Sisi ni wanadamu. Hebu angalia, unafanya nini juu ya watoto wako? Je, unafurahi kuwatesa? Unafurahi kuwahuzunisha eti ndio upate raha? Sio kweli, sio kweli. Sasa Mungu wetu ni Baba. Yesu akatufundisha akasema tunaye Baba, Mungu Baba, ambaye mababa wa dunia hii wamechukua tabia kutoka kwa Baba yetu aliye mbinguni. Sasa Baba anatakiwa kuulizwa maswali. Baba, hivi ninavyoteseka hivi unajisikia vizuri wewe? Adui yangu anaponipigapiga hivi unafaidika nini wewe? Magonjwa yanapokuwa fanya makazi kwenye mwili huu ambao umesema ni hekalo lako, je, wewe unafaidika nini ninapoendelea kuishi katika mateso haya yasiyoisha? Anataka hoja, umpelekee hoja zinazokuchosha, hoja zinazokunyima raha, hoja zinazokunyima furaha. Mwambie, Maana yeye alishasema katika kitabu cha Isaya, njoni kwangu na hoja zenye nguvu. Hizi ndo hoja zenye nguvu. Daudi anamuuliza hata lini? Hata lini? Hata lini? Hata lini? Ndio sababu nikasema, msikilizaji wangu, usijifanye bingwa kuzoea matatizo. Hapana. Usijifanye bingwa wa kuzoea dhiki ukadhani hiyo nayo ni eneo la kumtumikia Mungu. Hapana. Mungu ni baba yetu, ameahidi kutubariki mara 100 hapa tukiwa hapa duniani. Yeye ni baba. Mara nyingi mimi nimewaona manabii na watu wote waliomtumikia Mungu katika Biblia, hata kama aliwaita wakiwa maskini na fukara wa kutupwa, baada ya muda Mungu alibadilisha historia ya maisha yao. Hawakuendelea na hali zile zile hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo yanakuwepo maswali, hata lini? Ngoja niendelee kidogo kukuambia jambo hili ili upate kuelewa sawa sawa. Katika kitabu cha Mwanzo, sura ile ya 30, sura ile ya 30. Kuna kitu pale nataka nikufundishe kidogo. Sura ile ya 30 ule mstari wa 25 unasema hivi: Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Unaona, wa sura ya 31 kuna maneno anasema, Yakobo anasema, miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako wake hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala. Kilichoraruliwa na hayawani sikukuletea, mimi mwenyewe nimetoa hasara yake. Wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku. Hii ilikuwa hali yangu. Mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako nikikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Unaona? Yaani sasa amekaa anasema, nitakaa katika hali hii hata lini? Swali la muhimu sana. Nitaangalia mambo ya nyumba yangu mimi kama baba hata lini? Umefika wakati nimekutumikia, nimekuwa mtumwa kwako, niko hapa mimi sitambulikani kama baba, natambulikana tu kama mfanyakazi tu hapa nyumbani hapa. Sina amri ya kusema leo nichinje mbuzi fulani nile na familia yangu. Sina. Nimekuwa ni mtumwa wako tu hapa. Unaona? Sijulikani ubaba wangu. Haujulikani. Nataka kuangalia mambo yangu mimi mwenyewe. Nataka niwe mtu mzima. Nataka niwe na amri juu ya familia yangu. Nataka nile ninachotaka. Unaona? Nitaangalia lini? Hii ya kuendelea kukaa chini yako imeshanichosha. Siwezi. Na mimi nataka niwe baba. Yalikuwa ni maneno yaliyomchoma Labani. Akaazimia kwamba angebadilisha hata kama angetaka mshahara wake. Yakobo akakataa. Unaona? Ndio pale Yakobo aliposema sasa nitachagua, nitapita katika wanyama wako, nitachukua wenye madoa madoa na milia milia, hao ndo wawe haki yangu.
Wewe wale wanyama wakubwa wakubwa na kila kitu nitakuachia, na tutengane, mimi nitachunga naam wanyama wako tu, alafu wale wanyama wangu wenye milialia na madoadoa we nichungie huku. Labani aliona kana kwamba Yakobo akili zake ni ndogo, hazitoshi, maana vinyama vyenye milia milia na madoa madoa vilikuwa vichache sana katika wanyama wa Labani. Kwa hiyo Labani alikubali kwa upesi sana pendekezo hilo. Sasa ukisoma ile sura ya 30, soma ile sura ya 30 ule mstari wa 27 wa 37, wakati Yakobo ameenda kuchunga wanyama wa Labani, Yakobo akatwaa fito za mlubu, na ule mstari wa 37, mlubu na mbichi na mlozi na mwaramo, nyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka. Na Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani. Akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hawa wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Lakini wanyama waliodhoofika hakuziweka zile fito. Basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Ilibidi Mungu aingilie kati kwa ajili ya lile swali alilouliza, je, mimi nitaangalia mambo ya nyumba yangu lini? Ilikuwa ni swali la muhimu sana. Lini? Lini? Maswali yanayoonyesha unakereka ni maswali ya muhimu sana. Ni maswali yanayoleta utatuzi mkubwa. Mimi nimewahi kuona watu waliokuwa wanadhulumiwa haki zao na ndugu zao. Kiongozi wa nchi alipofika pale wakajieleza bila kuogopa ndugu zao watafanya nini. Mbona haki yao wamepewa, wametoka kwenye tabu hizo kabisa, leo wanaenjoy. Shida ni nini? Unaona, kutosema kero zetu mbele za Mungu, tutaendelea kukaa nazo na kuzifuga, na Mungu atanyamaza, maana yeye Mungu hawezi kukulazimisha utoke katika hizo kero kama unazipenda, kama unazikumbatia, kama unazifurahia. Msikilizaji wangu, nakwambia kama unapenda kero, unafurahia dhiki, unaona kama ni kumtumikia Mungu, unafurahia kulala na njaa, unafurahia umaskini na unyonge, unafurahia kuhamishwa hamishwa kwenye nyumba za kupanga, unaona ngoja na mimi nayo ni maisha tu, watajenga, sisi tutakaa. Huna kwako, Mungu hata kulazimisha. Utaendelea kuishi maisha hayo ya dhiki. Lakini Yakobo anasema nitakaa hapa kwako, nimekaa miaka 20, nimetumika, naona mifugo yako inaongezeka, lakini umenipunja, umenidhulumu. Lakini mbali ya hiyo, mimi ni baba, sina nafasi ya kuangalia mambo ya nyumba yangu mimi mwenyewe. Sina nafasi ya kuwa na sauti juu ya wake zangu na watoto wangu. Sina kauli ya kutamka leo nile nini, leo ninywe nini. Ni mtumwa tu. Toka asubuhi naenda na shida porini huko, narudi usiku napigwa na baridi. Nikirudi na wanyama wako umekaa getini, unahesabu kila mnyama anayepita, unaangalia kama kuna mmoja hayupo, unaniuliza, nikisema ameraruliwa unanikata mshahara. Nimekuwa mtumwa. Alichoshwa na hali ile, choshwa kabisa. Tunamuona mtumishi wa Mungu Yakobo aliposema, hata lini nitaangalia mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Lini nitaanza kujitegemea?
Lini wake zangu na watoto wangu wataanza kutambua kwamba mimi ni baba yao? Lini? Lini watatii kauli yangu? Watajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Nikiwa hapa mwenye kauli ya mwisho ni wewe. Lile lilikuwa ni swali ambalo lilimchanganya baba mkwe wake, lakini lililomfanya Mungu afurahi sana. Ni kama vijana, una miaka 35, una miaka 40, una ndevu umefuga, wewe unafurahia tu kukaa nyumbani kwa baba yako. Mama anapika nguo zako na wewe unafuliwa dry clean, unakuwa kama zembe, jitu jinga. Lakini muulize baba yako, lini na mimi nitajitegemea? Lini? Unaona? Mwambie baba akupa hata mtaji. Sio kila siku unaenda unaondoka, unaenda unakaa dukani kwake, unarudi, mali zote na uchumi wote uko chini yake. Miaka inaenda ikungoji, lini akili zako zitafunguka? Mwambie na mimi nataka nifungue shughuli zangu pembeni. Nataka kujitegemea, nataka nipange nyumba. Hata kama uwezo wa kujenga nyumba yangu sina sasa hivi, lakini nataka nianze maisha. Nataka niwe na maamuzi leo, nataka kula nini, nataka kunywa nini. Unaona? Sio na miaka 40 basi na masharti hapa saa 1 huo umesharudi. Na ukirudi saa 1:30 unagombezwa, ulikuwa wapi? Mtoto wa kiume na mandevu. Huo ni ujinga. Ni ujinga. Ndugu zetu Wachaga wao walifanikiwa sana. Mtoto akimaliza form 4 labda afaulu aende A level, ndio atamudu tena kuendelea kukaa pale nyumbani. Lakini akifeli, waambia sasa nenda kauze karanga mjini, tafuta maisha. Hapa hatuwezi kukaa wanaume wote wawili. Kwa hiyo unaona Wachaga wengi wameenea kwa sababu ya ufahamu huo wa baba zao. Baba zao. Sasa Laban, unaona, anamwambia unataka nikupe mshahara gani? Akakataa Yakobo. Akakataa. Sababu anataka awe na nafasi ya yeye kuwa baba na mji wake anajitegemea. Jitegemea. Pendwa msikilizaji wangu, Bwana aliingilia kati na tunaona alivyokuwa na wanyama wengi kiasi cha kushangaza sana. Unaona? Lakini asingejiuliza swali hili hata lini, angeendelea kuwa mtumwa wa Labani. Angeendelea kuishi maisha ya kunyanyasika mpaka kufa kwake. Mimi nakufungua akili wewe unayenisikiliza na kunitazama. Baada ya kuokoka ukajawa na Roho Mtakatifu, mbele za Mungu jenga tabia ya kuwa na maswali hata lini? Hata lini? Umekuja kwa Yesu una matatizo. Umekuja kwa Yesu una mtoto. Umekuja kwa Yesu una kazi nzuri. Umekuja kwa Yesu una magonjwa. Umekuja kwa Yesu una kila aina ya dhiki. Na yeye Yesu kwa neno lake amesema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Muulize, mbona sipumzishwi? Mbona sipumzishwi? Tangu ulipookoka unabugia madawa. Dawa si dhambi, wala dawa sio tatizo. Lakini kwa nini dawa tangu Januari mpaka Disemba, Januari mpaka Disemba, Januari mpaka Disemba? Mwambie nitakunywa haya madawa mpaka lini? Yeye ataingilia kati, ataona huyu madawa yamekuwa kero kwake. Lakini kama umeyafanya madawa kuwa sehemu ya chakula chako, Mungu anakuacha uendelee nayo, hana shida yeye. Lakini mimi nimekuwa shahidi wa watu ambao walipofanya maamuzi makubwa, Mungu aliingilia kati na tabu zao zikaondoka kabisa, kama nitakavyokueleza wakati tunapoendelea na somo hili. Kwa hiyo swali la kukerwa, mambo yanayokukera ni muhimu sana kuyasema. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18. Unaona? Sura ya 18 kuna mstari mmoja wa ajabu sana. Mstari wa 21.
Naye Eliya akawakaribia watu wote, yani Wayahudi ndugu zake. Eliya akawakaribia, alafu akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni. Wale watu hawakumjibu. Eliya alikerwa na Wayahudi wenzie ambaye kwa unafiki, unaona, wako katikati. Anaposema mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini, mara nyingine wanaona Baali ndiye Mungu, kwa hiyo wanaenda kumsujudia Baali. Wanamuita ndiye Mungu wa uzazi, ndiye Mungu wa mafanikio. Kama ilivyo tu leo hii, washirika wengi sana wana shida kubwa na hizi imani potofu tu za mafanikio. Watatoroka makanisani kwa wachungaji wao, watazikimbilia zile imani. Wauziwe mpaka udongo kwenye kijiko. Wapewe chupa ya maji, wapewe chumvi wakazindike maduka yao. Halafu Jumapili wanakuja kanisani, wako mbele za mchungaji wao wamekaa. Eliya akakerwa na hali ile, akamwambia chagueni, kama Baali ni Mungu ishieni huko huko, lakini kama Mungu Baba ninayemtumikia mimi ndiye Mungu, mgeukie, muamini yeye. Lile swali unajua lilimfurahisha sana Mungu sana, na maandiko yananiambia, maandiko ya ajabu sana. Baada ya maneno kama yale, Eliya aliwaambia watu mambo makubwa sana. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana nyinyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu huyo Baali, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, ee Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au ana safari au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyokuwa desturi yao, hata damu ikawachuruzika, lakini hakuna kitu kilichotokea. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Wale Wayahudi wanaangalia tu, na Eliya ameweka kipimo, ameweka kipimo. Amekerwa na hali ya Wayahudi kuchukuliwa na unafiki ule, na akaweka kipimo. Waliposhindwa, maandiko yanasema hivi, mstari wa 30, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Eliya akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila ya wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litaitwa Israeli, litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, kamkatakata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 ya maji, mkamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji akaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji mzima.
Kawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwa katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya asingechoshwa na kusema chagueni, asingechoshwa na watu wa nia mbili, Mungu asingejidhihirisha. Lakini anachoshwa na unafiki, anachoshwa na unafiki wa ndugu zake Wayahudi wanaomjua Mungu, lakini wamegeuka huku na huku. Anawaambia chagueni, mtasitasita mpaka lini? Mpaka lini? Haya ni maswali ambayo lazima yakukere. Kama mtumishi wa Mungu lazima ufike mahala ukereke, uchukizwe na hali fulani za washirika wanaoyumba yumba tu. Ukitokea upepo fulani wako, ukitokea upepo fulani wako, lazima ukerwe. Unaona? Lazima wajue Mungu unayemtumikia ni Mungu aliye hai kweli au vipi? Waambie wachague. Leo hii kuna tabia wa Kristo washirika kuwa na wachungaji wengi wengi, wana wachungaji mpaka kwenye mitandao, wana wachungaji wanapeleka mafungu yao ya 10 huko, wana wachungaji wanaofanyia maombezi hata usiku wa manane. Ni mke wa mtu haamini mume wake ni mchungaji, lakini ana waombezi wanaomwombea usiku wa manane. Ni kitu cha hatari sana, ni kitu kinachotisha sana, kitu cha kuogopesha sana. Ni vitu ambavyo lazima vitukere, ni vitu ambavyo lazima tuvichukie. Eliya akachukizwa, akawaambia, mtasitasita katikati ya mawazo mawili mpaka lini? Manaka alikereka sana, kerwa kabisa, kama ambavyo Daudi alikerwa na kupita katika dhiki, shida, tabu, kulala kwenye mashimo, kuwindwa, kufukuzwa, akakerwa, wakati Mungu anao uwezo wa kutatua lile tatizo. Mungu alipoona Daudi amekerwa, Mungu alitatua. Tumeona hapa Yakobo alipokerwa, ni baba, ana mke, ana watoto, lakini ni mtumwa tu, akakerwa na hali ile, Mungu aliingilia kati. Tunaona hapa Eliya alipokerwa, si Mungu aliingilia kati, kafanya muujiza mpaka usio wa kawaida wa moto kula maji. Haijawahi kutokea, ni muujiza huo mmoja tu katika Biblia. Hakujawahi kutokea sehemu nyingine ambako moto ulikula maji, hakuna. Lakini Mungu akataka ajidhihirishe kwa upana zaidi, mpaka wale watu walipoona walianguka chini kifudifudi na kulia, tusamehe Mungu. Mungu wa Eliya ndiye Mungu aliye hai. Ninayo furaha msikilizaji wangu unayenitazama kukuletea maneno haya. Ni maneno yenye nguvu ndani ya moyo wangu, na natamani kabisa kabisa usiku wa leo unisikilize kwa umakini. Nikwambie na nirudie kuambia, usizoee au usijifanye kuwa bingwa wa kuishi na dhiki huku unalalamika, bingwa wa kuishi na magonjwa huku unalalamika, bingwa wa kuishi na ufukara huku unalalamika.
Una hatari ya kutofika juu mbinguni kabisa wewe. Muoji Mungu ambaye ana uwezo wa kutatua hayo matatizo. Acha kupeleka matatizo yako kwa wanadamu. Wewe mhoji Mungu, kama nitakavyokueleza huku chini. Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Haya ni mambo ambayo kila ninapoyasoma yananigusa sana, yananigusa sana. Eliya alisema maneno haya kutoka ndani ya kilindi cha moyo wake, unaona, baada ya kuchoshwa, unaona, na kuona maisha ya ndugu zake jinsi ambavyo ni ya kuyumbayumba. Unaona, maswali yake alimfanya Mungu ainuka haraka na kufanya jambo lisilo la kawaida, na kufanya jambo lisilo la kawaida. Kuna mtu mmoja ambaye nataka niseme habari yake kidogo, unaona, nataka niseme habari yake ambayo inanishangaza kidogo. Mtu huyu anaitwa Hana. Hana. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza, unaona, tuna mtu mwanamke mmoja anayeitwa Hana. Mwanamke mmoja anayeitwa Hana. Nianzie tule mstari wa 4. Hata siku ile ilipofika Elikana alipotoa dhabihu, anampa mkewe Penina sehemu, anawapa na watoto wa Penina wote waume kwa wake sehemu zao, lakini Hana anampa sehemu mara mbili. Maana Biblia inasema alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mstari wa 6, ila mwenzake Penina humchokoza sana, hata Hana akasikitika kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. 7, tena mmewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo unaona yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule mwanamke Penina alivyomchokoza. Basi Hana, unaona, akalia, akashindwa kula chakula. Mstari wa 8, Elikana mmewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Haya yalikuwa ni maneno ambayo ya ulaghai. Mwanzoni alikuwa Hana anaona kama Elikana anampenda. Sasa hapa unaona Elikana alipoona kwamba Hana hazai, Elikana akaoa mke mdogo anayeitwa Penina. Akazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne. Hana tumbo lake limefungwa tu. Kale ka mama mdogo kakaanza kumchokoza, kaanza kumkashifu, unajaza choo tu hapa wewe, huna chochote wewe hapa. Kakamchokoza, unaona, kana mdhihaki, unaona. Sasa wakati Hana kero zile zimejaa ndani ya kifua chake, asiyaamini tena maneno ya mume wake ya kumwambia ninakupenda wewe sana, akaona ni ulaghai mtupu. Maana mwanzoni alikuwa ameridhika na ule ulaghai. Tunajua kuna watu, unaona, wanaweza kuridhika tu na taabu kwa muda fulani, wanaridhika, wanaridhika, wanaridhika. Lakini leo nataka nikwambie ule mstari unaofuata wa 9 ni wa muhimu sana. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimu wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani pake. Ikawa hapo Hana alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa Hana amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako.
Mstari wa 15, Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Oh, mstari wa 17, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Kaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Haya ni maneno ya kutisha sana. Hana angeendelea kuridhika na kauli tu mbovu mbovu za mume wake, I love you, dali, wewe ni bora sana kuliko. Angeendelea kukaa tasa mpaka kufa. Lakini Hana alipogundua, unaona, Hana akatupilia mbali yale maneno mazuri ya mdomoni tu, hayatoki moyoni, ya mume wake Elikana. Hana akajaa uchungu. Biblia inasema Hana akalia, akamwambia Bwana, nipe mtoto, nipe mtoto. Unaona, maana Hana alijua anayetoa watoto sio Elikana. Mungu ana uwezo wa kutoa watoto. Hana akalia mbele za Mungu, nipe watoto. Kalia. Na akasema, huyu mtoto utakayenipa nitamleta atumike ndani ya nyumba hii. Nyumba hii tangu nimekuwa nakuja hapa miaka mingi zaidi ya 10, hao watoto wa huyu baba wametamaniga hata kunibaka, sio waaminifu. Huyu mtoto nitakayemzaa aje awe mtumishi wako humo ndani. Akalia sana, nipe mtoto. Unaona ule uchungu wa moyoni, ile kero iliyokuwa inamkera akaipeleka mbele za Mungu, niondolee tatizo hili, nipe watoto. Na Mungu anao uwezo wa kukupa watoto. Biblia inasema ikawa ndo majibu ya Hana na kazaa. Hakuishia tena kuzaa tu mtoto mmoja Samueli. Kusoma sura ya 2, unaona alizaa watoto wengi, watoto wengi sana. Unaona, nilikuwa nasoma mstari fulani unanishangaza sana. Anasema maneno haya, sura ya 2, kuna maneno yanayosema ngoja nikusomee maneno haya. Mstari wa 2, hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwana mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Naona mstari wa 5, walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi wamedhoofika. Anatamba, kazaa mpaka watoto 7, aliyeitwa tasa. Unaona maneno yaliyokuwa yanamuumiza, aliye, unaona, kila wakati aliyesimangwa. Masimango hayo ulionayo, mpendwa msikilizaji wangu, ni kwa sababu hujachukua hatua za kuja kulia mbele za Mungu mweleze kero zako. Hujachukua hatua za kufunga siku nzima kwamba Bwana, kwa nini ugonjwa huu haunitoki? Bwana, kwa nini tatizo hili hulimalizi?
Bwana, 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 kwa nini umaskini huu wakati wewe baba yangu ni tajiri? Kwa nini madeni haya? Kwa nini uvimbe huu? Kwa nini presha hii? Kwa nini sukari hii? Kwa nini kansa hii? Kwa nini nisiolewe mpaka umri unaenda? Kwa nini nisioe? Kwa nini nisijenge nyumba? Kwa nini nisiwe na biashara nzuri wakati nimeokoka? Ni hoja za kumuuliza Mungu. Kwa nini? Kwa nini natembea tu kwa miguu hata usafiri sina? Kwa nini? Hana alipouliza hoja zenye nguvu mbele za Mungu, tunaona Mungu alifanya muujiza mpaka anazaa watoto 7. Kuna siku Yesu alisema maneno kama haya haya katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 17. Mathayo sura ile ya 17. Kuna maneno ya ajabu sana. Nianzie ule mstari wa 14. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi anaanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. 17. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. 19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, utauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kwa kufunga. Yesu anachukizwa, japo yale maneno yanaonekana kama aliyanena akiuambia ule mkutano kizazi, lakini kwa kweli yalikuwa yanalenga wanafunzi wake ambao kule mbele anakuja kusema nitakaa na nyinyi mpaka lini? Yesu alikuwa hakai na mkutano, alikuwa anakaa na wale wanafunzi wake, alikuwa anazunguka na wale wanafunzi wake. Unaona, wanafunzi wake wameona anavyotenda kazi, anavyofanya miujiza mingi, Ameshafanya mambo ya ajabu mbele ya macho yao wakiona. Sasa leo hapa wanakuja, unaona, kusema Bwana, mbona sisi hatukuweza? Kumbe wana tatizo na uvivu wa kufunga na kuomba. Wamezoelea tu kazi ya Mungu ni kuamka tu, hawana muda wa kujitoa, hawana muda wa kumtafuta Mungu, hawana muda wa kutafuta uso wa Bwana. Wao wanachukulia kama mazoea tu. Kumbe Yesu alipokuwa akimaliza huduma yake, usiku anapanda mlimani, anaenda kukesha kuomba, asubuhi anateremka. Wao wanaona tu akiweka mikono juu ya wagonjwa wanapona, akisema jambo linatokea. Kwa hiyo wao wanakadhani mambo yanatokea tu hivyo hivyo. Yesu ikabidi awakemee, enyi kizazi kilichopotoka, nitakaa na nyinyi mpaka lini? Alichukizwa. Ninakaa na watu ambao hawabadiliki, mitazamo yao haibadiliki, uelewa wao haubadiliki. Anasema nitachukuliana na nyinyi mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Kuna mambo hayawezekani. Mmeona jambo kama hili, mmechukua nafasi za kufunga na kuomba, kutafuta uso wa Mungu. Kwa nini hili limeshindikana? Wewe ndugu yangu unayenisikiliza na wewe unayenitazama, unayo matatizo, unazo kero. Je, umekwenda mbele za Mungu kwa maombi ya kufunga hata siku moja nzima, masaa 24, ukimhoji Mungu, kwa nini ugonjwa huu hautoki? Ukimhoji Mungu, kwa nini watoto wangu wameliwa na dunia? Ukimhoji Mungu, kwa nini mme wangu ameoa, unaona, mke mdogo, au kwa nini anatoka nje?
Ukimhoji Mungu kwa nini hali hii, Yesu anakushangaa. Ni swala tu umezoea tu kusema ugonjwa huu, Haya mahubiri yakihubiriwa naenda unapeleka mkono, unaweka mkono narudi. Kuna mambo hayawezi kutoka mpaka wewe yakukere, yakuchukize, yakuchukize kabisa. Kwa hiyo usiku huu unapokuletea ujumbe huu, siku ya birthday yangu, mimi yako mambo yalitoka kwangu baada ya kunikera na baada ya kumtafuta Mungu, yale mambo yaliondoka jumla. Mimi nilishaambiwa na madaktari bingwa kwamba moyo wangu umepanuka, nisihubiri kwa sauti, imepanda imeshuka, nisile nyama ya ng'ombe, ya mbuzi na mambo mengine chungu mzima. Nilipokuja nikakaa mbele za Mungu siku mbili, Bwana alisema nami Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 7, akanielekeza vitu vya kula na vitu vya, nikaanza kula nyama. Niliporudi kwa yule daktari baada ya miezi miwili aliyokuwa ameniambia, akashangaa, eti anasema, Baba Askofu, ningekuwa na wagonjwa kama 10 wanaoshika masharti nayo hapa kama wewe. Nikamwambia kuna nini? Anasema huna tatizo. Unaona? Nililia, namwambia Mungu, moyo wangu ukipanuka, wewe unapata faida gani? Unatukuzwa nini? Nikafa kijana mdogo, ilikuwa mwaka 2008. Nikifa kijana mdogo na umri huu, wewe unatukuzwaje kwenye eneo hili? Sinywi pombe, nimeokoka na kutumikia wewe. Halafu moyo wangu upanuke, nani atakayepata sifa? Ibilisi au wewe? Wewe unaomba moyo mzima mkamilifu utengeneze. Mungu aliutengeneza mpaka leo sina shida ya moyo. Hebu inamisha kichwa chako. Lazima ukerwe, umwambie Mungu kero zako. Funika macho yako. Maneno haya ni makubwa, muda wangu haukutosha. Sema, Bwana Yesu, ninazo kero zimenichosha, nimechoshwa na hali hii, unaijua mwenyewe. Kama Daudi aliuliza, Bwana utanisahau mpaka lini? Na adui zangu watajitukuza juu yangu hata lini? Na kama mtumishi wako Yakobo alisema, nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu? Mungu akaingilia kati. Na kama Eliya alivyowaambia ndugu zake, mtasita sita kati kati ya mawazo mawili, hata lini? Chagueni. Na kama Yesu alivyowaambia watu, nitakaa na nyinyi mpaka lini? Nitachukuliana na nyinyi mpaka lini? Haya maneno yaamshe moyo wako, wewe unayenisikiliza na kunitazama, yakupe wivu wa kuamka. Mwendee Mungu Baba, mweleze kero zako. Na usiku wa leo ikiwezekana, baada ya mahubiri haya, acha kitanda, tafuta mahala pa siri, mwambie Bwana, nimesikia ujumbe wako, na usinipigie mimi simu, nimekuelekeza, mwelekeze Bwana, mwambie Bwana, lia usiku wote leo, basi weka kando usingizi, mgeukie Bwana, mwambie hili jambo linanikera. Watoto wangu nataka warudi, mume wangu nataka arudi, mwili wangu nataka afya njema, nataka biashara yangu iboreke, nataka uniponye, nataka unipe uzao. Utaona Mungu mpaka kesho anafanya jambo jipya katika maisha yako. Mungu akubariki kwa kuuelewa ujumbe huu na kuutendea kazi katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Chukua hatua, utaona matokeo yake katika jina la Yesu.